Mwigulu Nchemba unatumika kumpaka mtu rangi, hata ujapompaka rangi hata kuwa mweupe, hata kuwa mweupe, unajisumbua tu. Yaani naonyesha jinsi mlivyo na njaa, njaa na pesa ambazo sio za haki, kutafuta mishahara ambayo sio ya haki, kwenda kumtetea mtu ambaye chochote anachokutuma wewe unasema tu. Lakini kwenye viapo mliapa kabisa kwamba nitamshauri Mheshimiwa Rais, nitamshauri kwa kadri, kwa hekima na nini. Mbona hampi ushauri sasa mpaka anaharibu haribu hivi? Hampi ushauri wowote. Sana sana ndio mnamnyamazia, mnamsupport, mnataka kuja sasa mnampaka mafuta kwa chupa ya mgongo. Hapana, wala hata mjapo tafuta kumtakatisha, tunaufahamu, tuna akili. Kama amekosea amekosea tu. Kwa nini hakutaka suluhu kabla ya nani ya kuingia kwenye kampeni? Hakutaka suluhu, watu wamemsihi waingie kwenye kutafuta suluhu. Alikataa kata kata mpaka aingie madarakani. Aliingia madarakani ili kwamba awape vyeo watoto wake wote. Kwani marais waliopita hawakuwa na watoto? Hata Nyerere alikuwa na watoto ambao wamepigana kwenye vita ya Uganda. Andrew amepigana vita ya Uganda, alikuwa ni pilot wa jet fighter kwenye vita ya Uganda pamoja na John aliyefariki. Wote wamepigana vita ya Uganda. Kwa nini hakuwaweka huko? Aliwaweka kwamba wakafe mpaka watu wakatangaza kwenye ile vita, mtoto wa Nyerere amekufa, amekufa, amekufa. Alikuwa vitani anapigana kwa ajili ya nchi yake. Leo anamuona kama hana maana. Sisi tunayemfahamu tunajua ana maana, maana alipigania nchi yake kwenye vita ya Uganda ya Idi Amin. Na alikuwa pilot wa jet fighter. Pamoja na mtoto wake mwingine John ambaye amefariki, alikuwa ni pilot. Wote wawili wamepigana ile vita. Makongoro Nyerere amepigana vita ya Uganda, sio kwamba hakupigana. Leo watu wengine wako majumbani tu wanakula pesa ya wizi hapo, hakuna nchi wanayoipigania wala nini, wanaonekana kama wa maana. Hamna maana, tunaufahamu kabisa, tunaufahamu, tunajua, hatujazaliwa leo. Kwa hiyo acheni kufunga mitandao, kuzima mitandao na acheni kuweka lockdown. Watu watoke wafanye biashara, watafute chakula kwa ajili ya familia zao. Mimi sina mengi, ni hayo tu. Kweli ya Mungu itazidi kubaki kweli, wala msitutafute kwamba tuliongelea kwenye miti ipi. Hapana.